Nikiuza yai, nikawa nikiuza kuni, kila kitu na kulima kwa watu, mpaka nikakusanya hizo hela nikanunua hilo shamba Shangarai. Kule Moshi ilikuwa kuna mgorogoro sikuweza kupata kwa sababu watoto wa mwanamke mwenzangu walinifukuza, nikaona ndio nikanunue hapa. Sasa kununua nikaambiwa kwamba shamba lile limekatokata mgomba yote na vitu vyote vilikuwa umekusanya hapo vimeenda vyote. Sasa ule mshituko nikaanguka nikavunjika mkono, mnaniona, jicho likaenda kufanya operation KCMC likafa. Hapa nilipo ni kipofu kwa ajili ya hilo shamba, na ni diwani. Kuna yule diwani wa kwanza alisema hili shamba ni la makazi. Sasa yeye sijui alihamishiwa wapi. Sasa huyu diwani wa sasa hivi ndio anasema sikupi shamba, nitaenda kukupa porini. Sasa mimi nikamwambia, mimi nilikuwa na akili timamu, nikanunua hapa, unipeleke porini na uzee wangu, siendi. Sasa kama umeniambia nimehamisha, yani mimi nimevamia, kama nimevamia unakuja kunipa tena shamba porini. Basi ikawa mheshimiwa, nikaenda wilayani hivi hivi, nikaambia nenda mahakamani. Sasa nikamwambia na uzee wangu nimeumia, siwezi kwenda mahakamani, nimekuwa kipofu, siwezi kwenda mahakamani. Haya, sasa nikakaa hivyo hivyo hivyo, akasema hanipi. Nikawa akaniona na huyu ni mtu wangu kabisa, alikuwa ni mchungaji, alikuwa ananifundisha, lakini akaja kunigeuka. Kweli nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, hii ardhi ni ya Mungu. Ungeniona mimi sina mume, ni mjane, nimeokota hivi enzi ya Nyerere mpaka sasa hivi ukaja nauza na yai na nini ukaja kuchukua. Nikamwacha. Sasa wakati nilisikia we mheshimiwa umekuja, nikaenda kule baraza la ardhi, hata namba ninazo na wale wa baba liniandikia na dada moja kukutafuta wewe, nikakosa, nikarudi. Basi nikaja kuambiwa ni leo ndio hawa wananileta, siwezi kutembea, sioni njia. Jinsi naongea naongea tu, lakini sioni. Hata wewe mheshimiwa sikuoni. Hapo nimefika, niko na watu 7, watoto wangu wananishika huku, tumenunua sehemu moja nao ndio wananishika, ndio wamenileta pale kitandani, nilikuwa KCMC, ndio wakanileta huko, leo wakanileta nyumbani. Mheshimiwa,
Pole bibi.
kuna kijana wangu mmoja nataka aongee kwa sababu hao wamenileta.
Haina shaka. Hiyo kata iko wapi?
Mburenyi.
Iko hapa.
Yuko hapa huyo diwani, nimeshamuona.
Aya, diwani yuko wapi?
Asante mkuu wa mkoa.
Karibu.
Naitwa Faraja Maliaki, mimi ni mchungaji lakini mimi ni diwani, lakini yule mama mimi ni mchungaji wake. Na ni kweli anachokisema kwamba mimi wako watu 9, huyo mama ni wa 9, walitaka kujenga kwenye eneo la serikali. Kwa hiyo mimi kama diwani na mimi mchungaji wake nikamwambia hapa, wewe mimi ni mchungaji wako, napokea fungu la 10 kwako sadaka, ningepaswa kukutetea katika hili, lakini kwenye eneo la serikali siwezi kukutetea, hauwezi kujenga kwenye eneo la serikali. Wako 9. Mkuu wa wilaya, faili hilo liko kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa kifupi mkuu wa wilaya, hawa wana document ya serikali, lakini waliuziwa na mvamizi. Yaani mvamizi amevamia shamba ya serikali iliyojengwa shule tuliopewa na Lukuvi ekari 13, alafu mvamizi aliyovamia eneo la serikali akawauzia watu 9 akiwepo huyo mama. Kwa mimi kama diwani nilizungumza nao watu 9, nikamwambia mimi ni diwani, lakini zaidi mama, mimi ni mchungaji wako, lakini kwenye eneo la serikali siwezi kukuunga mkono ujenge. Kwa hiyo walivyomwaga material niliwatimua wote waondoke, maana ni eneo la serikali, lakini mkuu wa wilaya analifahamu hilo, DSO analifahamu hilo, kamati yote ya ulinzi na usalama wa wilaya inafahamu hilo, ni eneo la serikali. Kwa hiyo mkuu wa mkoa walitaka kujenga eneo la serikali na wanataka kujenga usiku. Kwa hiyo mimi nikaenda saa 8 za usiku pale, nikawatimua saa 8 za usiku.
Aya, afisa ardhi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kuna kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, kuna eneo ambalo baadhi ya wananchi waliingia kwenye shamba la hati ya Machumba Estate, na baada ya kuingia wakauziana, wakatafuta wanunuzi wakawauzia watu wapya, lakini hilo halikuondoa legal ownership ya Machumba Estate, yani umiliki wa Machumba Estate au kuondolewa na watu ambao wameuziana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Machumba Estate serikali ilimuomba eneo la kujenga shule ya kata, na Machumba Estate akaamua kutoa hilo eneo ambalo hawa wananchi waliomuomba, akatoa hilo eneo ili aondokane na mgogoro, kwa sababu alikuwa anaelekea kuwashinda mahakamani, na mwisho wa siku hukumu ile ilikuwa inakuja kuwaondolea zile nyumba zote. Kwa busara aliyoitumia akakabidhi serikali. Na sisi ofisi ya mkurugenzi kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tukatafuta, tukafanya vikao takribani vikao 10 na documentary ikafanyika ili kwa ajili ya kumbukumbu. Wao wananchi wakaamua pale kwenye kata kwamba wananchi waliovamia pale wote waondoke, na hakuna mkono wa ofisi ya mkurugenzi wala mkuu wa wilaya ulioondoa wale wananchi, bali walijimobilize kwenye kata, wakafyeka migomba ya wale wananchi wakaondoka, na wenyewe wamesimika shule sasa hivi inaitwa Amsha. Kwa hiyo hilo lililotokea sasa, kuna ka strip kamebaki ambako kanatakiwa kaingie kwenye umiliki wa serikali. Hako ka strip ndio mheshimiwa diwani anakasimamia. Haiwezekani wengine wakaumizwa kwa kukatiwa migomba na wengine wakaondoka, halafu wengine wakarudi kwa mantiki ya kwamba wao ni wamiliki toka muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba hali anayoisema Mheshimiwa diwani ni kwamba ndivyo ilivyo, na msimamo wa serikali kwa maana ya kamati ya ulinzi na usalama ilishaenda pale na maelekezo yakatoka, na hatuwezi kuwa na double standard. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kuwasilisha.
Haya, mpe bibi microphone.
Naomba mheshimiwa mkuu wangu aonge, asimame huyu, kwa sababu mimi moyo wangu naenda haraka. Huyu naomba aongee.
Haya bibi.
Siwezi kuongea kwa sababu
Asante mkuu wa mkoa. Anayeongea diwani ni tofauti kabisa. Hakuna mtu aliyeenda kujenga usiku pale kwenye vile viwanja, na serikali iliyopita tunamuogopa mheshimiwa diwani kuongea mambo ambayo yampendeze Mungu kwa sababu yeye ni mchungaji. Hakuna mtu aliyeenda kujenga pale usiku. Usiku mtu hawezi kutoka anakoishi aje ajenge pale. Na hivi viwanja waliotuuzia mheshimiwa mkuu wa mkoa ni serikali ya kijiji ikituizinishia kwamba yule aliyetuuzia ni mmiliki wa eneo lile, mmiliki wa eneo lile angetuuzia bila mikataba, mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji bila kutugongea muhuri, sisi tusingetoa hela yetu kwa sababu hatuishi maeneo yale. Sasa tumefika pale, wakati huo tunajikongoja kujiandaa sasa kwenda kujenga, kujiandaa kwenda kujenga. Tuliambiwa maeneo yale msijenge.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja kitu kimoja.
No.
Ngoja. Aha, afisa ardhi chukua microphone hapa. Tuende kwenye cross examination hapa. Hawa wananchi mlishawahi kupitia hizo nyaraka walizonazo?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kweli tulipitia zile nyaraka,
Mlivyopitia mlibaini serikali ya kijiji ilihusika kwenye mauzo?
tulibaini mwenyekiti wa kijiji ndiye ameshiriki kwa 100%.
Ungelikuwa wewe Serikali ya kijiji imeshiriki na umenunua ikiweka na muhuri wake, wewe utakuwa mvamizi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya kijiji ni chombo ambacho kinaweza kushtakiwa au kushtaki na hakina mamlaka.
Nauliza Jibu swali nalokuuliza mimi. Wewe mwanakijiji na unaelewa kabisa kwamba serikali inaanza kwenye ngazi ya nini, na unafahamu kwa mujibu wa sheria mwenyekiti wa kijiji ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kijiji, na umeenda kwenye ofisi yake, ameshiriki kwenye kukuuzia na kuthibitisha kwamba wewe umenunua eneo fulani. Ungelikuwa wewe umeenda ukapata na idhini ya mwenyekiti wa kijiji, ungetambua kwamba wewe ni mvamizi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nijibu tu kwa ufupi. Kununua na kuthibitishiwa na serikali ya kijiji, ni kweli mimi ningetambua kwamba niko halali.
Aya, la pili, wao kwa kuwa walinunua na wakaenda kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, hamuoni ya kwamba huyu mwenye eneo aliyeshindwa kuliendeleza eneo lake na kijiji kikajipa ownership ya kuthibitisha wanapouziana ya kwamba ameamua kuwauzia kesi, nyinyi mgombane na wananchi wenu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna hali mbili zinazotokea pale.
Okay, la pili, ngoja, kwa sababu nataka kuhama.
La kwanza,
Kwa kuwa wakati mnachukua eneo kwa kuliomba, mlifahamu kulikuwa na wananchi walionunua kupitia kwenye serikali ya kijiji. Kulikuwa na ugumu gani nyinyi kuwalipia fidia ili muweze kumiliki bila kumwaga machozi na maumivu kwa wananchi waliolipa hela yao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, scenario ambayo nataka nikupe ni kwamba mwenyekiti wa kijiji ameuza kama mali yake. Kuna scenario namba moja. Namba mbili, naomba nieleze. Namba mbili, scenario namba mbili. Serikali ya kijiji imethibitisha baadhi ya manunuzi. Kwa hiyo sisi katika kufanya uhakiki na kuhakikisha kwamba pale lile eneo linakuwa salama, tulifanya ushirikishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sio sisi tulifanya maamuzi ya wao kwamba waweke shule, wao kwamba waondoane pale, sio sisi. Ni kwamba wao wenyewe katika mikutano yao mikuu ya kisheria walifanya maamuzi yao.
Au ngoja, maamuzi hayapindishi haki ya wengine. Kwa maelezo yako umesema kamati ya ulinzi na usalama ilienda mpaka pale, maanake na nyinyi mmeshiriki.
Baada ya maamuzi yao.
Sasa swali langu ni moja, mimi nishasema kazi yangu kubwa hapa ni kutetea haki ya mtu. Yaani mimi ni mtu mmoja ambaye sitishwi na mamlaka iliyoko kwenye wilaya, kwenye kata au kijiji inaweza kukandamiza haki ya watu. Huo uoga sina. Kwa hiyo bwana Blaza Mkwala unaonipiga kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilienda, kwa sababu kamati yenyewe ikimaliza kazi na kuja kuripoti kwangu, ikija kwangu naweza kuambia hilo mmekosea, karudieni. Hiyo kamati yako. Mimi ninachotafuta hapa ni kuelewa ya kwamba hawa wananchi, kama bibi hapo amesema katoka zake Kilimanjaro, tena baada ya kupata adha akaamua atafute sehemu ya amani kwa kufanya biashara yake ya mayai, kajikusanya, kaja kanunua tena kwenye ofisi inamthibitishia kwamba hili eneo tumethibitisha ya kwamba umenunua na ni miliki halali. Kapanda na migomba yake, kajua nimepata sehemu ya amani, katulia.
Nyinyi mmeamua kwenda kumuomba yule ambaye alikuwa na eneo lake. Kwa namna moja au nyingine, waliovamia hatuwajui. Kaamua kuligawa eneo kwenu. Tafasiri nyepesi, kawauzia kesi. Kwamba serikali nyinyi hangaikeni na hao watu. Sasa nyinyi serikali badala ya kuhangaika nao mkaamua na nyinyi kuwashughulikia wale watu. Swali la msingi, kama nyinyi mligundua ya kwamba kuna wananchi wameuziwa na baadhi manunuzi yao yamethibitishwa na serikali ya kijiji na baadhi mwenyekiti wa kijiji kauza kama mali yake, swali la kwanza, mlichukua hatua gani kulinda haki za hao walionunua wakiamini serikali inatambua uhalali wao?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Basi wewe limeshaisha ndugu yangu. Meru oye! Unajua sisi ambao hatujabahatika kuwa kwenye familia za kusoma sana na hatuna hela, tunawaogopa na kuwaheshimu sana wenyekiti wa vijiji, vitongoji, yani hata ukifika kwenye ngazi ya kata ukiitwa unajua unaenda. Kule kwetu kule Mwanza kule tulikuwa na sungusungu. Ukiitwa na mwenyekiti wa kijiji unajua leo hapa kuna kazi. Sasa hatujui huku juu huku. Ndio maana nasema lazima hapa chini kwenye ngazi ya grassroots, hapa kwenye serikali za vijiji na mitaa na vitongoji, pakikaa vizuri hapa na kata ikakaa vizuri, kero nyingi sana zitaweza kuondoka. Na haya maswali mimi najiuliza mwenyewe, kwa sababu swali la kwanza unajiuliza mwenyewe. Yani mimi kila jambo nawaza picha yangu mimi, ningekaa mimi pale ingekuwaje? Nimeenda kukutana na mwenyekiti wa kijiji, kanithibitishia nimenunua. Kesho naitwa mimi mvamizi. Sasa alafu huyu niliyenunua hela akala na ile hela muhuri. Sikuna muhuri ule wa gongo nalipia tena wa serikali, akala na hiyo hela. Alafu baada ya hapo unaitwa, alafu yule aliyekuwepo pale hata mwangaiki naye. Sasa diwani, njoo niambie, Meru oye! Basi sikizeni. Kwanza mjue huyu ana kofia mbili. Ana kofia ngapi? Moja ni mchungaji, tena anayekula fungu la 10 la muumini wake. Si amesema mwenyewe jamani? Lakini jambo la pili ni kiongozi aliyechaguliwa. Na ukishachaguliwa una jukumu la kusimamia matakwa ya wengi pia. Inawezekana nia yako ni hii, lakini wengi wanataka. Naomba sasa tumsikilize atuambie tu wale waliohusika wakati wa mauziano wamechukua hatua gani.
Asante.
Karibu.
Asante mkuu wa mkoa. Hawa watu wana document. Kwa hiyo tulifanya kikao nao na mimi niliwapeleka kwa mkuu wa wilaya aliyekuwa anaitwa Richard. Na Richard alifanya mazungumzo nao vikao viwili. Na Richard mkuu wa wilaya alitoa maamuzi. Akasema huu mgogoro sio wa serikali kwa sababu aliyewauzia yuko hai, mkampeleke mahakamani awape hela zenu, hawarudishie hela zenu kwa sababu ile eneo ni la serikali. Basi mkoa, kwa mimi kama diwani
Serikali mlilipataje eneo?
tulipata eneo tulipewa na tulikabidhiwa na Lukuvi.
Yeye alitoa wapi?
Alitoa kwa mwekezaji
Mwekezaji ndio aliyetoa eneo.
Toski. Alitoa Toski Ansi kwa sababu ya kujenga shule.
Wakati anatoa wananchi walikuwa wapi?
Wananchi walikuwepo aina tatu pale.
Aha.
Walikuwepo wavamizi aina tatu pale.
Aha.
Aina ya kwanza wamejenga tayari, wana nyumba huko. Aina ya pili ya wawekezaji wana document kama hizi za watu 9 alionayo mama pale, mshirika wangu.
Grupu la tatu halina document yoyote. Baada ya kukabidhiwa na Lukuvi, mkutano mkuu ukaitwa ambaye imejumuisha serikali zote mbili ya vijiji vyote na vitongoji vyote. Tukatumia busara. Moja ya ajenda, tumepewa ekari 13 kwa sababu ya huduma ya kujenga shule, maana hatuna shule. Lakini tulipopewa hapa na mwekezaji, ni eneo ambalo watu wamevamia, tunafanyaje? Katika agenda ile, mkuu wa mkoa, maazimio yakakubaliwa mambo mawili ya msingi. Moja, mkutano mkuu uliadhimia na muktasari uliandikwa kwamba hawa wavamizi wa aina ya kwanza ambao tayari wamejenga ni wananchi wetu, tusiwabomolee. Hilo likabarikiwa, wabaki, lakini watafidia serikali lile eneo kwa kulipa square meter. Kwa hiyo waliojenga pale wasiame. Mkutano mkuu, ajenda hiyo ilijadiliwa, lakini wabaki na nyumba zao, waishi na familia, maana ni wananchi wetu, lakini wafidie serikali square meter. Wavamizi wa kwanza, maazimio ndio hayo. Wavamizi wa pili ambao wana document walikuwa watu 9 wenye document. Grupu la pili lilikuwa na document lakini halikujenga. Mkutano mkuu kwenye ile ajenda ikasema kwa sababu kuna wavamizi wa aina tatu hapa, watakaobaki kwenye ile eneo ni waliojenga tu, lakini eneo la wazi wote wawe na document, na hawa ambao hawana document watupishe, kwa sababu tujenge shule ya sekondari. Katika ajenda hiyo ililetwa ajenda kwamba sasa hawa wafanyeje? Ikaonekana kwa sababu wauzaji wapo hapa na wana mashamba makubwa, wakafidie wale watu 9. Na imekuweje mpaka ikawa hiyo? Ni kwa sababu sasa hawa wameonekana wana haki kwa sababu wana document iliyopigwa muhuri na ofisi ya kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikuwa diwani wakati huo, sikuwa diwani. Basi kwa hiyo mimi nilipokuja nilikuta document ofisini, ofisi ya kata, na mimi nikaamua sasa.
Sasa mchungaji, wewe una roho wa Mungu na mimi nimebahatika pia kupendelewa kuwa na roho wa Mungu, lakini wewe unakula sadaka fungu la 10 na malimbuko ya muumini wako, na moja ya kazi ya sadaka, malimbuko na fungu la 10 ni kuhakikisha kwamba mshirika wako hatetereki na anafanikiwa kwa kuwa mchungaji wake upo. Kama kwenye kikao mliwaheshimu waliojenga, mkaacha kuwaheshimu walio na nyaraka ambazo zinathibitisha kwamba walinunua, ndio tunarudi kwenye ajenda aliyosema afisa ardhi hapa, mmefanya double standard. Yaani mkwala wa kwanza leo nipiga hapa, tusifanye double standard, kumbe tayari nyinyi mmeshafanya. Unajua ukimsikiliza afisa ardhi mkwala alionao, unaweza ukasema sasa hapa sheria imezingatiwa na masharti na vigezo, kumbe wao ndio wamefanya kwanza double. Nilifikiri ilikuwa busara mliposema kwamba hawa mtawachaji per square meter waliokwisha kujenga. Tafsiri yake ni kwamba ingetumika angalau hiyo fedha kuwafidia hawa ili wakaende kununua sehemu nyingine. La pili, serikali ya kijiji kama iliona ya kwamba hawa kweli wana nyaraka na wahusika walioshuhudia na kula hela zao walikuwa viongozi na waliogongea muli, nilitegemea ya kwamba nyinyi serikali ya kijiji ingeamuru sasa hawa wakatiwe mashamba kwa wale watu. Sababu kazi ya serikali nyingine ni kutatua mgogoro unaoleta manufaa kwa pande zote mbili. Yaani sio tu kwamba mmepata nyinyi eneo, kwanza eneo mmepewa sio la kwenu. Maana mngeweza kuwahurumia na wananchi ambao wako tena wako 9 tu. Sasa hivi Mheshimiwa Diwani, ukisema umewafukuza usiku,
Ndio.
Unakuwa bado umefanya kazi yako ya udiwani, lakini tena ikiambatana na ya ulinzi. Sasa kufanya kazi usiku inabidi umejikana kweli, na ni hatari, ungeweza kupata hata madhara. Lakini swali la pili, hawa bado ni wananchi wako. Tuambie mkutano huu, kwa kuwa unajua wana nyaraka, utafanyaje waweze kupata haki yao?
Ndio. Asante. Basi mkuu wa mkoa, mimi nilikuwa najitetea kwako, maana ningekubali ile ardhi ijengwe, labda leo mimi ningekuwa hatiani kwenye mkutano wako huu. Lakini nilikuwa naomba ridhaa yako wewe. Unipe wewe ridhaa yako na mkuu wa wilaya, mimi nikawarudishie maeneo yao, maana bado hayajajengwa.
Haya, kwa mazingira ya shule yalivyo, ambao umeshakwisha kuijenga pale, wananchi wakienda kwenye hayo maeneo, kuna athari gani tunaweza tukapata kama shule?
Ndio. Ndio. Athari tunayoweza kupata ni kwa sababu wametolewa watu ambao hawajajenga walikuwa 71.
Tumesema wale ambao wana nyaraka, kwa sababu wale ambao hawana nyaraka hatuna, ngoja nikwambie mheshimiwa diwani, wale ambao hawana nyaraka hatuna uthibitisho wa mauziano, kwa sababu government works by paper.
Wenye nyaraka ni 9 tu. Sawa.
Kwa kama hakuna document yoyote huwezi kuthibitisha. Hasa tunaongelea wale ambao wana nini?
Wana document.
Wana nyaraka.
Sawa. Mkuu wa mkoa, hayo maeneo yao 9 yako pembeni. Sawa.
Aya,
Mkuu wa mkoa, mimi niko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Ngoja. Kila mtu si anakula kwa urefu wa kamba yake, si ndio? Kamba yako ndio hiyo.
Sawa.
Yaani wewe kwenye kata pale wewe ndio bosi.
Sawa.
Na kauli yako wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa kikao cha maendeleo ya kata. ODC ile ni mali yako.
Sawa.
Na wewe ndio unapanga matumizi, na hata migogoro ikitoka kwenye ngazi ya kijiji wewe unapaswa kuijua.
Sawa.
Na ndio maana ukawekewa na baraza la ardhi la kata kama sehemu ya kukusaidia utawala wako uende vizuri. Yaani kwa mfumo mwepesi ni kwamba mnavyomuona mtendaji wa kata, yule ndio mkurugenzi wa kata. Mnavyomuona mheshimiwa diwani ni kama mnavyomuona meya au mwenyekiti wa halmashauri katika ngazi ya nini? Ya wilaya au ngazi ya jiji. Kwa wewe nawe una full council yako iliyoko kwenye ODC.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kuna maamuzi mengine mnayafanya kwenye ngazi yenu kulingana na maslahi ya wananchi, na lengo la kuleta serikali kwenye mpaka vijiji ni kuwapa nafasi wananchi muamue mambo yenu.
Sawa. Basi mkuu wa mkoa, kwa athari ya shule au watu wakirudishiwa ni athari kubwa, maana hata eneo limekuwa dogo tayari. Ombi langu mkuu wa mkoa, ni kweli wale watu wana ardhi, wana document. Kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa, na you never know, kuna maeneo tu viwanja, mashamba nje ya Ambureni. Tumuombe mkuu wa wilaya na mkurugenzi watupe fidia kidogo, maana maeneo yao ni viwanja vidogo, ni 20 kwa 20, 20 kwa 20, haiwezi kuzidi eka 2 maeneo yao yote, haiwezi kuzidi eka 1.5. Ni kama eka 1.5 maeneo yao yote, ni viwanja vidogo vidogo.
Haya, kwenye ile eneo ulionalo wewe ni eka ngapi?
Mimi pale nina eneo la ekari 13.
Haya, kwenye eka 13 kwa mujibu wa standard za shule ni eka ngapi?
BOQ ya eneo lile mkuu wa mkoa ilikuwa inaonyesha kuna shule, kuna kituo cha polisi, Kuna zahanati na ofisi ya kata.
Kwa hiyo mnaweka kwenye eneo moja.
Eneo lote pale moja.
Haya, wale wananchi ambao walihusika kwenye kuwauzia hawa wananchi unawafahamu?
Na wafahamu wote na ni viongozi na wajua.
Na ni viongozi mpaka leo
Kuna ambao mpaka leo na kuna wengine wamestaafu. Na wajua
hawawezi kuwapa maeneo hawa watu.
wanaweza kwa sababu wana maeneo.
Kwani hapa mimi namsaidia nani? Anaongea uongo? Haya.
Ile sehemu tuliokuwa pale mkuu, eneo la shule liko mbali na sisi. Kuna barabara imepita, sisi tuko nyuma ya barabara, na kuna ndugu yake ameshajenga nyumba juzi tu, hajamaliza, tumeenda ametufukuza. Anaongea uongo, alituapia akasema siku mkipewa hapa mimi nitaacha udiwani. Na tulienda kwa afisa mtendaji pale ambaye alikuwa ni afisa mtendaji wake, akatuandikia barua kwamba fulani na fulani fulani na wafahamu, barua hii hapa. Tukaenda, ule afisa mtendaji akafanywa vigiso, akafukuzwa pale. Na afisa mtendaji akatuita akatuambia kwa sababu hii barua nafukuzwa na anayefanya ni huyu. Na barua hii hapa mkuu, naomba nikuletee uone please, nakuomba.
Asante.
Nakuomba.
Asante mkuu wa mkoa, naomba nijibu.
Barua hii hapa baba.
Mkuu wa mkoa na majibu.
Haya, ngoja kwanza isome barua. Nani atusaidie kusoma barua? Wewe ndio mwepesi bwana, katusaidie kusoma barua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Karibu.
asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mbele yako hapa ni barua ambayo iliandikwa na ofisi ya afisa mtendaji kijiji cha Shangarai, sanduku la posta 3286 Arusha, ikielekezwa kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru, sanduku la posta 462 Usa River, Arusha. Yahusu utambulisho wa umiliki wa maeneo katika kijiji cha Shangarai. Usike na kichwa cha habari hapo juu. Watajwa ni wamiliki wa maeneo walioyanunua kwenye kijiji cha Shangarai, kitongoji cha Loiruvani, kata ya Ambureni. Wafuatao ndio wamiliki wa maeneo hayo. Namba 1, Zakayo Everest Shalishi. Namba 2, Wilfred Fredi Mkonyi. Namba 3, John Robert. Namba 4, Evans Damas Masawe. Namba 5, Godfrey Julius Merilis. Namba 6, Paulo Isa Mbovi. Namba 7, Samuel Karari Kivuyo. Namba 8 ni Athumani Abeli Kitundu. Watajwa hapo juu waliyanunua maeneo hayo na pia serikali ya kijiji ilihusika kwa kuwa maeneo hayo yalikuwa ya halali. Hivyo taratibu zote za kiserikali zilifanyika kama vile kusainiwa kwa mikataba ya manunuzi. Hivyo walifuata sheria na taratibu za kijiji na baadaye walisimamishwa kuyaendeleza maeneo hayo. Ofisi yetu inaomba ofisi yako iwape ushirikiano. Imesainiwa na Bwana Lameki Lukungeni Kipuyo, mtendaji wa Shangarai. Nawasilisha Mheshimiwa.
Asante. Na amba kujibu mkuu wa mkoa.
Ni ya tarehe ngapi hiyo barua? Hebu angalia tu hapo, ni tarehe ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii barua kwa bahati mbaya haikuandikwa tarehe.
Sawa.
Lakini vile vile maudhui ya kwenye hii barua Mheshimiwa, sheria za ardhi zimegawanyika mara mbili. Kuna sheria za ardhi mijini na sheria za ardhi za vijijini. Sasa maeneo ya kwenye mamlaka ya kijiji cha Shangarai lazima tutambue ya kwamba inakuwa governed na sheria ipi. Kama ni sheria ya vijijini, basi baraza la kijiji la ardhi lina mamlaka ya kugawa maeneo kwa wananchi husika kwa mujibu wa sheria.
Kuna 2007 sheria namba 7, kuna sheria namba 5 ya vijiji. Mzee, twende
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Anachozungumza mjumbe pale hayana ukweli, kwa sababu huyu Lameki mkuu wa wilaya anaweza kuwa shahidi. Nimemshtaki kwa mkuu wa wilaya zaidi ya mara 20 kwa hujuma ya kutaka kuhujumu ardhi ya serikali pale. Na moja kwanza ya kuhamishwa, mkurugenzi atanisaidia, ni moja ya hiyo hujuma. Watu waliandamana na walikuwa waje ofisini kwako, wananchi wa Ambureni wote walikuwa waje ofisini kwako, lakini baadaye mkuu wa wilaya, mkurugenzi akatumia busara kumhamisha, maana ni mtu wa hujuma, ni miongoni mwa kuhujumu maeneo ya ardhi.
sasa. Ngoja. Mtu wa hujuma mnapeleka wapi hizo hujuma mnavomwamsha?
Mimi mkuu wa mkoa nimeplay part yangu, nimeenda kushtaki.
Eti mkurugenzi yuko wapi? Hebu tusaidie mkurugenzi, mtu anayehujumu watu anahamishwa akahujumu wengine wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mtendaji Lameki hatujampangia kituo, tuko kwenye uchunguzi wa hilo shauri, kwa hiyo hatujampeleka popote ili asiendelee kuharibu. Asante Mheshimiwa.
Afadhali.
Basi mkuu wa
Kwa sababu hataki sisi kwenye huu mkoa ukiharibu unanyokea hapo hapo. Yani mlango ulioharibia ndio unaotoka nao. Hatutaki watu wahame, wahamishe nini? Unahama hapo unaenda huko unatengeneza migogoro mingine. Haya, mheshimiwa diwani.
wa mkoa, kwa mimi kama diwani nimeplay part yangu kwamba Lameki huyu
Alama kiachana naye.
sawa.
Tuko kwenye ajenda ya
Mkuu wa mkoa, ni kweli kabisa kwamba labda ule mama angeniingiza mimi kwenye zambi,
ngoja, Lameck tumeshaachana naye.
tumeshaachana naye.
Tuna ndugu yako aliyejenga.
Sina ndugu aliyejenga, lakini naomba nielezee aliyejenga ni nani. Barabara ya TARURA iliyopimwa na TARURA ilipofika pale kakuta miongoni mwa wale wavamizi wa ujenzi amejenga nyumba katikati ya barabara. Wodi na mkutano mkuu tukakaa na mkutano mkuu tukasema tufanyeje nyumba na hii barabara ni ya TARURA. Mkutano mkuu ukakubali, muktasari zipo, huyu mtu abomoe nyumba hii kupisha barabara. Lakini mnamhamishaje mtu aliyejenga nyumba? Na mkutano mkuu huko nyuma ulisema kwamba waliojenga wasibomolewe. Nikawaachia serikali ya kijiji kwa sheria aliyotamka mwanasheria pale kwamba serikali ya kijiji isimamie ardhi chini ya eka 50. Serikali ya kijiji ikaenda ikamuita yule mtu ikafanya mazungumzo naye, mimi sikuwepo, ni serikali ya kijiji yenyewe, na ikaamua kumfidia eneo pembeni ya jenge ili abomoe nyumba hii. Mkuu wa wilaya alikuja kwenye kliniki ya Kero, na moja kliniki hiyo ya Kero, mkuu wa wilaya tulimuonyesha ile nyumba kwamba hii nyumba tunataka, tumeshazungumza na huyu mtu ibomolewe kupisha barabara ya TARURA. Na mkuu wa wilaya alibariki na kikao cha kliniki ya ndio.
Yaani diwani, mpaka hapo umefanya kazi yako vizuri sana. Yaani hapo mimi nakupongeza.
Kwa hiyo aliyejenga sio ndugu, sina hata ukoo.
Na wala hata huko nakupongeza. Swala sasa, hawa 9 ndio wanaokutia doa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hawa umeshindwaje kama mkutano mkuu wa kijiji umeweza kupanga na kuamua huyu mmoja kumtafutia sehemu, na hawa 9 wamejiridhisha ya kwamba kweli ni wanunuzi, na unasema eneo lao halizidi hata eka 1.5? Sisi tungeshamaliza tu mgogoro baba.
Sawa. Basi mkuu wa mkoa nilikuwa nakuomba, mkuu wa mkoa nakuomba ili na mimi niwe salama kwenye kile kitongoji, kijiji na kata. Nilikuwa naomba kwa sababu mkuu wa wilaya yuko hapa, halmashauri itupe fidia hata eka 1.5 tuwafidia wale.
Kwa halmashauri nayo
Ndio, haikosi eneo.
kwenye kata yako.
Hapana, kwenye halmashauri yote.
Hawa ni wapiga kura wako.
Basi mimi nasikiliza oda yako mkuu wa mkoa.
Hawa ni wapiga kura wako.
Ukiniambia nikatoe naenda kuapa.
Hawa ni wapiga kura wako. Mimi nataka majibu ya changamoto. Jamani, mmeelewa ninachokifanya?
Mimi ninachokifanya ni kwamba natamani kila kiongozi kwenye ngazi yake aweze kushughulikia changamoto za watu walioko chini. Hapa mpaka dakika hii diwani kaeleza mchakato mzima. Na bahati mbaya au bahati nzuri, diwani kaonyesha kwamba maamuzi yalifanyika yeye akiwa sio diwani. Si ndio?
Ndio.
Maana ni maamuzi ya kijiji.
Ndio.
Wewe wakati huo sio diwani.
Sio diwani.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kumkandamiza kwa kumwonea kusimamia maamuzi aliyoyakuta. Hasa langu ni moja, hawa wananchi wamedhulumiwa kwa kutumika ofisi za serikali. DC hapa ananiambia hiyo pesa haikuingia wapi? Serikalini. Iliingia kwenye mifuko ya hao watendaji waliokuwa wanaitumia ofisi ya nini?
Ndio.
Mshangao wangu mimi na kushangaa wewe na mshangaa na DC, kwa nini hao watu hamjawakamata?
Ndio.
Ndio mshangao wangu mimi. Kwa sababu kama mmebaini ya kwamba hawa walitumia ofisi ya umma kujipatia mali kwa njia nini, na wakawalagai wananchi wakaamini ya kwamba wanafanya transaction katika ofisi ya serikali, kwa hiyo wako salama. Kumbe hawako salama. Nilitegemea baada ya maamuzi hayo, hatua iliyofuata ni kuwakamata na wazitapike hizo pesa na wananchi wapate haki yao, ili viongozi wengine wanaotumia ofisi za umma kwa manufaa yao binafsi waogope. Sasa mkiwaambia wananchi wakamshtaki huyo mwenyekiti aliyekuwa wa kijiji, watakuwa na pesa ya kutoka wapi? DC, watatoa wapi pesa? Hili jambo liko kwako. Kakamate wale watu, wateme haki za wananchi, shirikiana na diwani hapa, hao wapate haki za. Kama wale wengine waliojenga mmewaacha. Kwa hiyo kwani umaskini ndio dhambi yao?
Hapana.
Kwamba kwa sababu walikosa hela wamlaumu Mungu? Sasa mtumishi,
Hapana.
basi tukulaumu wewe ukutuombea.
Amen.
Unajua yale ya mambo, ngoja niwaambieni jamani, hii kazi sio rahisi. Lazima ifike hatua kila mtu amsikilize mtu, hata kama anaongea lugha ambayo haieleweki. Kuna kitu fulani ukitulia, mtumishi wa Mungu utanielewa. Roho Mtakatifu hawezi kukunyima kuelewa tafasiri ya lugha. Vinginevyo ukirejea nyuma, wale mitume waliopokea Roho Mtakatifu na watu wakatafasiriwa kwa kabila zao, Roho Mtakatifu asingefanya hiyo kazi. Blaza, nitachukua kanisa lako mimi.
Sawa sawa. Sawa.
Nitakunyang'anya waumini kweli. Kwa sababu kama unajua hii kazi lazima umuombe Mungu akupe sikio la pili. Hawa sio wajinga. Tusiwatupe. Lazima tuwe sehemu ya kutafuta haki. Na si kwa sababu tuna mamlaka hayo. Kwa mfano, Mheshimiwa Diwani, ungeagiza kwamba hawa wote waliouza haya maeneo waje kwenye kikao, na hawa watu wote lazima waonyeshe maeneo ambayo waliwapima.
Ndio.
Kwanza wao walishiriki kuvamia,
Ndio.
na wasingeishia hawa tisa tu, wangeenda mpaka na wale waliojenga nyumba zile.
Ndio.
Kwa nini wale waliojenga nyumba mmewaacha? Hawa wana mikataba mmewakimbia?
Ndio.
Hapana.
Shauri lao lilikuwa, kuna kipindi lilikuwa mahakamani. Si waliwahi kuwa mahakamani hao? Si walishawahi kwenda mahakamani?
Ilienda mahakamani.
Ndio, mimi nilipofika nilikuta wako mahakamani.
Hawa watu, baadhi ya watu 9 waliwapeleka mahakamani lakini walishindwa.
Ni hivi, kuna kesi hapa tumeiona mtu kashindwa mahakamani kwa muhtasari uliofojiwa na mtu wa mtendaji wa mtaa.
Ndio.
Yaani ukiona hivyo mpaka wanaugua jamani, sio kwa hivi nyinyi mnaijua hela lakini ndivyo ni ngumu kuipata. Mtu ameuza mayai kwanza akakimbia Kilimanjaro anatafuta amani Meru hapa. Meru mnakuja kumtenda tena mpaka anapata na pressure. Nachotamani ni kitu kimoja. Tubadilishe staili ya kuwasikiliza wananchi. Tafuta, kuna kakitu utakapata. Alivyoanza kuongea huyu mama na ulivyokuja kujibu wewe na alivyokuja kujibu kakaangu hapa nani afisa ardhi, tuliona kabisa kwamba hapa hamna jambo. Kwa hiyo hawa hawana haki, wanatakiwa kufanya nini?
Kuondoka. Lakini mimi hapa Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, nimekutuma kwa kazi ya kuwasikiliza hao watu. Baadaye tunaona kuna nuru ndani yao, si ndio? Mngeniambia hawakupita ofisi ya serikali ya kijiji. Mngeniambia hizo fedha hazikuchukuliwa. Mngeniambia hilo eneo lilikuwa ni mali yenu. Hapo ningewaelewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mkuu wa wilaya mtashirikiana nao wale watu wasakwe, na kama wana ardhi msimamie hawa wananchi wapate haki,
Ndio. Sawa. Yao.
na iliwe fundisho kwa watendaji wa serikali za vijiji, vitongoji, mitaa na kata wanaogonga tu mihuri hivi, hela za watu wanachukua, alafu hawasimamii haki za watu wengine.
Sawa.
Sawa ndugu yangu?
Asante sana.
Vinginevyo mzee, na mimi nitaenda kukuombea kule.
Amen.
Naogopa nisije kakata rufaa mimi kwa Mungu.
Amen.
Meru, tumeelewana jamani? Haya, kuna bibi yangu hapo. Naam.